Kevo, Mambo vipi?
Tatu. Poa poa Zai, umeenjoy football?
Nikuulize wewe umeenjoy?
Mimi nimeenjoy magoli matatu, alama tatu muhimu, clean sheet ya maana, ushindi wa kwanza wa kocha Romain Folz na assist ya kwanza Shabalala ameanza kufungua sasa namba Jangwani. Mimi nimeenjoy na narudi nyumbani kwenda kujiandaa na mchezo ambao unafuatia ambao ni wa kimataifa. Tuna faida ya magoli matatu, tunakuja kumaliza kibarua tu hapa nyumbani.
Mbona kama ni 3-3?
Tumeanza na 3-3 ili tukifika 5-5 tuwaambie tulianza kwa namba, kwa ratio. Tulianza kwa ratio. Kwa hiyo ndugu yangu Zai, achana na watu ambao wanataka kutuingiza kwenye propaganda. Nimepita kuna mchambuzi ameenda mbali zaidi anakuambia mpira huu wa Yanga mpaka nimemkumbuka Ikangalombo. Sasa wewe uone hawa watu ni wanafiki kabisa, wanataka kutupoteza kwenye mifumo. Sisi tumefurahi na kocha wetu anajua mpira. Duniani kote mimi sijawahi kuona timu ambayo inacheza vibaya inashinda goli tatu. Sasa wewe ukisema Yanga wanacheza vibaya, utuambie imekuwaje wameshinda goli tatu. Hakuna timu ambayo inacheza, na hii inakuibia tu siri. Ukitaka kuona Yanga tumecheza vizuri mechi ya leo na mechi ya kesho dakika 90, utagundua Yanga tuna timu bora kweli kweli kuliko mechi ya kesho. Mechi ya kesho ni vituko ndugu yangu Zai. Mechi ya kesho ni vituko kabisa. Watu wamemkopa kocha, wamemkopa beki, wamemkopa kiungo, wamemkopa mpaka na mshambuliaji. Sasa wewe utaifananisha na Yanga Afrika ndugu yangu? Kwanza mmemuona Fadlu? Fadlu mnafiki sana yani.
Kwa nini?
Katika makocha wanafiki nimewaona hivi karibuni. Fadlu. Fadlu jana uwanjani pale wakati anatambulishwa anakuambiaje? Nashukuru Mungu nimejiunga na timu ya kushinda makombe. Sasa nashinda kuelewa huyu Fadlu vipi? Alikuwa anawaenjoy wenzie au vipi? Yaani kocha Fadlu kautukana mpira wa Tanzania. Haiwezekani wewe unatambulisha sawa timu nyingine umeshaondoka Tanzania. Kwa nini useme unafurahi kujiunga na timu ya kushinda makombe? It means Fadlu alikuwa anawasindikiza tu watu hapa kushindana tu kwenye ligi kuu ya NBC na mashindano ya kimataifa. Simba wanapaswa kulia kwa sababu walikuwa na mtu ambaye hawaambii ukweli. Yaani kwa nini Fadlu yeye anafika tu Raja Casablanca anasema anamshukuru Mungu sasa amejiunga na timu ya kushinda makombe? It means Simba sio timu ya kushinda makombe.
Performance ya wachezaji kama kipindi cha kwanza hivi mlikuwa mna doubt, lakini pia mtandaoni tunaona watu wakizungumzia Young Africans kipindi cha kwanza, lakini ilivyoingia Pacome Zouzoua, lakini pia Doumbia, mambo yakabadilika.
Zai, unapaswa kufahamu watu wa mtandaoni wanatumwa kuja kutuvuruga watu wa Yanga, kwa sababu huwezi ukasema tu timu imecheza vibaya. Kwa nini utoe credit kwa Pamba? Pamba kina Kevin National alikuwa anaingia ni mupe muluke. Nani yule kuwa alikuwa akiweka mpira hivi, Nation umemkuta. Akija huku Boyeli katika mchezaji ameongoza kwa kutendewa madhambi leo uwanjani ni Andy Boyeli. Sasa kwa nini unasema tu Yanga wamecheza vibaya? Yanga hawajafungwa kipindi cha kwanza, wameenda kipindi cha kwanza wakiwa wanaongoza goli moja, anatokea tu mtu mtandaoni ameshiba viporo vyake, Yanga wanacheza vibaya. Ndio hawa hawa ambao walituambia Fiston Mayele hana hadhi ya kucheza ligi ya Tanzania, bado mchezaji mdogo. Lakini ndio hawa kila siku kukicha makala 20 wanamsifia huko alipoenda Mayele duniani. Kwa hiyo hawa watu lazima muelewe ni watu ambao wanatumwa na propaganda. Okay fine, wewe ndio engineer Hersi. Unamfukuza vipi ofisini kocha Romain Folz? Hajafungwa hata mechi ya mazoezi. Yanga amecheza na JKT, tujaona, tumeshinda. Yanga amecheza na Tabora, tujaona, tumeshinda. Yanga amecheza wiki ya Mwananchi, tumeshinda. Yanga amecheza Rwanda, tumeshinda. Yanga amecheza hapa juzi kimataifa away, tumeshinda. Yanga tumecheza leo, tumeshinda. Huyo kocha unamfukuza kwa sababu ipi? Ipi ambayo unamfukuza? Kikosi cha kwanza kilichoanza leo ni chizi peke yake atakwambia kocha hajui. Ameanza mchezaji ambaye hamjawahi kumuona. Lassine Kouma sio kikosi cha kwanza tokea timu imeanza msimu huu. Musa Balakonte lini nyie mmemuona anaanza? Hajaanza. Huyo Andy Boyeli mmemuona lini anacheza? Huyo Celestine Ecua mwenyewe ambaye ameanza anakuwa anaingia wakati timu ishaanza kwenye mechi. Kwa hiyo muelewe timu ya leo iliyoanza ilikuwa haina chemistry. Sasa unatukana vipi? Okay fine, tumeenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kipindi cha kwanza tunaongoza. Sasa sijawahi kuona mimi walai tena duniani nitajieni timu ambayo ilishinda goli tatu ikawa imecheza vibaya. Hata Damba Dollars Pamba tumewazidi kila eneo. Pamoja na wanavyosema tunacheza vibaya, utakuta shoot on target tumewazidi, off target tumewazidi, kumiliki mpira tumewazidi, kila aina utakuta tumewazidi. Sasa unasema vipi Yanga tumecheza vibaya? Yanga ndio timu ya kwanza tokea ligi imeanza kupata ushindi mkubwa. Timu gani ambayo nyie imepata ushindi mkubwa? Kwa nini hawaandiki KMC ya kina Chukuchuku? Kwa nini hawaandiki Singida ya kina Masaza? Yanga inawapa content. Kwa hiyo wanaona kuitukana Yanga ndio kupata content. Na wana Yanga bahati mbaya wachache wameanza kuingia kwenye mtego kwamba tunacheza vibaya. Tungefungwa wachezaji wangekuwa hawaperform vizuri. Andambwile ameingia kwa sababu kila siku anacheza, amecheza vizuri. Mohamed Doumbia mmemsifia wote uwanjani. Au kocha wa kipindi cha kwanza ni Romain Folz, kocha wa kipindi cha pili ni Mwinyi Zahera.
Au ni Gamondi? Kocha ni huyo huyo, lakini mmeona utofauti. Kwa hiyo watu tu wanakaa huko kwenye media zao, kwa sababu wana platform za kuichafua Yanga, wanaamua kuchafua. Lakini kwangu mimi Yanga haijacheza vibaya, tumeshinda kwa sababu tulikuwa timu bora kiwanjani na tumedeserve kupata matokeo.